Hakuna kitu inafurahishaga mtu kama vyenye mwalimu wako wa maths alikuambia na wewe hautaenda mbali. Fortunately naye Sir God analalaga peke yake, ehe, haulizangi mtu na yeye ndiye tu anajua maana ya wewe. Yaani unakuta ehe, mwalimu mwenye alikuambia wewe hutaenda mbali, bado yeye ako na choko na wewe saa hiyo Mungu alikubariki, yeah? Sasa unakuta ehe, yani yeye kukuja Nairobi, wewe kupanda ndege unapandaga mara mingi kuliko vyenye anapandaga personal car, na wewe alikuambia hautaenda mbali. You can imagine kwenu wewe walikuwa wanaona wewe ni kama black sheep, sababu wewe haukuwa unashikanisha kitu kwa masomo. Unfortunately, minus you, hiyo family cannot be recognized anywhere. Minus you, it cannot be recognized. Hakuna kitu mtu inamfurahisha kama hiyo. Yaani wewe haukuwa na matumaini, hata wewe haukuwa na matumaini, ni sangodi tu manzi. Yaani unakuta, yeah, kwa darasa yenu, yani mwalimu wenu sababu ya madharau dogodogo, ambia huyo aache kidogo, sababu ya madharau dogodogo, yani alikuwa anasema aje, mpange laini ndivyo akufanye aibu, sababu from number one to number 30 wewe ndio ulikuwa number 30, huko unashikanisha kitu science, unaona hata chemistry haukuwa unashikanisha kitu. Unfortunately, tukikuja huku kwa life, hiyo chemistry yenye alikuwa anatusomesha hakuna pahali ilikuwa ina apply. Sasa alikuwa anawaambia mpinduke number one, na sababu wewe ndio ulikuwa wa mwisho. Sasa ehe, pande ingine unakuwa number one. Kumbe in life bado itakuja kupinduka, wewe ukuwe ndiye ulikuwa number one. Yule mtu mwenye alikuwa anawaandikia notes kwa board, hata hujuagi aliendaga wapi. Hii, manzi, mambo ya sangodi wachana nayo. Anyway, ukikuwa hivyo na Mungu ile siku atakubariki, ukuwe wewe ndiye Mungu alichagua, ati anaweza jionyesha na wewe aseme kama huyu ehe ndiye nataka kubariki, naye usiringie watu wengine. Ujue manzi, ni grace yake tu, ni grace yake tu, sio welevu. Hiyo ndio itakuwa driving force yako ya kukupeleka mbali. Otherwise manzi, ni God tu.